Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, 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 jasho.
Yaani nimeenda ndani, sijakuta binti yoyote wala mizigo yao haipo. Kila mtu kaondoka na sielewi walipoenda. Mambo yameshakuwa mabaya.
Hapo usichanganyikiwe. Cha msingi hapo kusanya mabegi yako tuondoke. Hamna muda wa kupoteza.
Mimi niko tayari tuondoke, yani hapa sina pa.
Jasho, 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 nimelia.
Halo.
Upo?
Mimi hata nilipo sipajui, kwani nyinyi mko wapi? Mbona mmeniacha peke yangu?
Nusurati, sasa hivi nataka wewe uendelee na maisha yako. Wewe umemuuza madamu wako ambaye amekulia muda wote huu. Sisi ni wakina nani? Wewe ni tapeli. Tena wewe ni mtu hatari kabisa, hata kuongozana na wewe.
Wewe, bwana chini makuzi hivyo, nyinyi mko wapi? Wewe. Mimi nipo huku nilipo sipajui, mko wapi? Mimi nawategemeeni nyinyi jamani.
Na hivyo ulivyokuwa huna sehemu ya kwenda kukaa. Mbona utapauka mjini? Wewe una roho mbaya.
Wewe. Halo. Halo. Mungu wangu. Mungu wangu. Mbona masiala? Mungu wangu.
Konga. Ah, ndugu yangu umepotea sana. Nimeshakuja sana hapa. Naongea sana na Sumi, naongea na Nurati kuhusu wewe. Kwanza nashukuru kukuona upo poa. Yaani nashukuru sana ndugu yangu. Maana ndugu zako wadogo zako walikuwa na maisha ya shida sana. Ila yote na yote, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja tu. Mimi nimekuja kumfuata chimami wangu, mtoto mzuri wangu, roho yangu. Kwa kuwa hili jambo lishatokea, hakuna mtu mwingine wowote wa kuihudumia zaidi ya mimi Mnyamwezi. Nimekuja hapa kwa jambo langu moja tu, namuomba mdogo wako nikaishi naye mimi, kwa sababu wanasema uchungu wa mimba uijue kuilea. Sasa nataka nijue mwenyewe kuilea, nataka nikae naye mwenyewe. We una haki sasa hivi ya kukwambia eti kaka nataka udongo, eti kaka nimemisi kitumbua. Mimi ndo ninatakiwa kuambiwa hayo maneno. Kwa hiyo anko, nimekuja hapa kwa ajili yako, naomba ruksa yako, baraka zako, niondoke na nu wangu.
Sasa hivi ndio ushajiona una akili sasa umekuwa. Maana mara ya kwanza ungekuja mapema ile tulikuwa jambo tushalimaliza hata tusingetafutana. Sema sasa, karibu sana. Uamuzi uliochukua ni mzuri sana. Kwa hiyo ninachokuomba sasa, kama ulivyoongea ahadi itimizwe kweli. Sawa, nakuruhusu uende naye. Ila prosesi zako zifate kama ulivyoongea. Atakapojifungua toa barua uweze kumuoa.
Nashukuru sana blaza, na sikutegemea kwa migogoro migogoro iliyotokea hapa kati, sijategemea kabisa. Yaani mbwa mbwa tu kazi yake kunusa, hata kama ukimfunga mdomo pia atataka kunusa tu, ila haina shida. Mimi bwana ninashukuru kwa kila kitu.
Ila kikubwa zaidi usikunje. Ila yote na yote kama ulioyaongea, nitamtunza kweli na nitamhudumia. Afu process zingine zitafata. Lazima nimletee barua, na barua iji kinyonge. Yaani mfungua barua tu lazima akute mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mimi lazima nilifanye hilo jambo. Nitamuoa. Yaani hilo ni jambo na kuahidi nitamuoa. Hilo tu.
Sawa, pia salamu zako nimezipata kwamba ulikuwa unakuja hapa kuniulizia mara kadhaa. Mimi bwana, baada ya kutokea ile tukio kweli bwana, mimi niliamaki kidogo, kwa hiyo nilitoka kwenye maisha haya nikaenda kuishi maisha yangu. Hawa mimi wadogo zangu nimewalea tangu wapo wadogo. Wazee mama pamoja na baba waliniachia hawa kipindi wapo wadogo. Kwa hiyo mimi nimewalea. Kwa sasa hivi mamlaka yote yapo chini yangu. Kwa hiyo huyu bwana yeye mwenyewe ndo atatoa ridhaa ya kwenda kuishi kwako. Mimi kazi yangu kuthibitisha tu. Sawa ndugu yangu, ngoja tumuulize mwenyewe. Nurati, vipi, upo tayari kwenda kuishi kwa mwenzio?
Ndiyo kaka, nimekubali.
Kama ulivyomsikia kiongozi. Kwa sasa hapo wewe ni kwako, kuwa na amani, jisikie uhuru muda wowote, karibu unakaribishwa. Hiyo barua utakapoiandaa, fika nyumbani, prosesi zingine ziendelee.
Nimefurahi sana kwa kauli yako Nu. Jomba, sina kauli nyingine. Kama vipi? Jambo langu niondoke tena hapa.
Nurati, hamna muda wa kupoteza mdogo wangu. Chukua vilago vyako uende na mwenzako.
Dada, wanangu dada, na mi ugonjwa huu siponi dada, naweza nikafa. Naomba uniangalizie wanangu wote mimi dada.
Usijali ndugu yangu, mimi niko pamoja na wewe, nitajitahidi kuangalia familia yako, lakini kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atakutilia ahueni, utapona ndugu yangu.
Nilikuwekea moyo kwenye mito yako upande wa kulia, leo kitanda kimebaki baridi, harufu yako inaniuliza maswali.
Nisamehe ndugu yangu, nisamehe ndugu yangu, sikuweza kuwa mama bora, sikuweza kuwa mama bora kwa watoto wako. Nisamehe sana, nisamehe sana.
Nilijifunza jina lako kwa sauti ya ndani taratibu. Sasa kila nikilia kimya, najisikia kama mgeni moyoni pako.
Mke wangu, toka ujifungue sasa hivi unakula.
Sasa nataka nisile. Na umeona anavyonyonya kaa paka. Kutwa kidume kile kinachopenda kula. He, sio mchezo.
Hata kama unaweza kusingizia mtoto kumbe mwenyewe tu anamshipa kula toka huko kwenu.
Wewe umeona anavyonyonya wewe uoni?
Basi sawa, mna shida na mtoto mwenyewe kwa.
Amelala huko ndani. Hapa ndo nimepata muda wa kula, hapa ndo nataka nile haraka haraka maana akianza kulia yule kama kiwembe.
Basi sawa, mna shida moja, mimi niingie ndani basi pia nikapumzike, nikacheze na mwanangu nini.
Ala, unakujua vizuri. Usiende kumchokoza mtoto akaanza kulia sasa hivi. Nina kazi kwa sijamaliza, sijaosha vyombo, sijafua, naomba umwache atulie.
Basi sawa, mna shida. Nakupenda.
Hi, wadem vipi, umefikaje hapa na umepajuaje? Na umefuata nini?
Yaani swali la kwanza mimi nimepajuaje hapa? Kweli? Mimi hapa kwa mpenzi wangu nakuja muda wote ninaojisikia, sawa? Sasa muda huu nimejisikia na ndo nimekuja hapa. Kwa hiyo hilo swali kwanza mimi hapa nimepajuaje sio kweli, na sio sahihi kwa upande wangu. Sawa?
Mpenzi? Mpenzi wako nani? Oh, wewe mimi ngonga kazi, mtu wa kazi, sifagilizo kazi. Wewe usiniletee mapenzi ujue. Emtoka hapa, sitaki kukuona mitaa hii.
Mimi mpenzi wangu wewe, na hapa ndo nimefika, na hapa siondoka, na kwa kuhakikishia zaidi. Hapa siondoki na niko ndani na kusubiri.
Huyu demu kweli kakanyaga. Yaani kaja kwenye maa yangu na nilivyokuwa na ukame. Ah, leo lazima tupige kama Sharukani.
Jasho, jasho,